Mkuu, nadhani kushapambazuka na kila jambo liko sawa, imebaki upande wako tu.
Ni kweli kumepambazuka na muda umefika kila mtu kufanya majukumu yake. Mimi naamini kila kitu kitaenda sawa, ondoa shaka kwa hilo. Na pia nashukuru pale ninapokutuma kazi unafanya kwa wakati.
Ni kweli unasemaga hivyo hivyo, ila kuna vitu hufanyagi sawa kwa wakati na haviendi kama tunavyovitaka. Na ninaombi kwako, wewe ndio unaingia chumba cha marehemu. Sasa ukienda usijisahau, fanya kama maagizo yanavyotaka, chukua vinavyotakiwa kuchukua, urudi navyo kwa wakati, ili mambo yetu yaende kama tunavyotaka.
Nimekuelewa KUNGWI, nitafanya kama inavyotakiwa. Naomba uniamini nikiwa kama mkuu wako, kila kitu kitaenda sawa na nitafanya kama vile inavyohitajika.
Hatuna muda wa kuchelewa.
Habari yako mzee? Ina maana haujasikia taarifa yote ya msiba hapa kijijini? Maana mimi nimetoka kazini huko nimesikia taarifa za msiba, kuona elekea nyumbani kwenda kubadilisha nguo. Nimesikia eti Lango amefariki. Alafu jana tu nimetoka kumuona Rodi. Ina maana lina ukweli hilo mzee?
Hivi ni nani alikwambia kwamba hana kazi hapa kijijini? Alafu unapozungumza na watu wakubwa huwe na heshima kijana. Na niseme habari za msiba. Nimekuwa mimi Israeli au mimi ndo nilomuua?
Heshima yako. Pita twende.
Wewe unaweza ukapita. Inawezekana safari yako ikawa na haraka kuliko ya kwangu, na mimi bado kuna mambo yangu nayafanya. Pita.
Hakuna safari isiyokuwa na mkubwa. Mimi naelekea msibani. Hata hivyo sina haraka. Hata muda wa mazishi bado.
Ulikuwa unaelekea msibani na kuzika bado. Na pia kila safari ina wakubwa. Mimi mbona nakuona wewe ni mkubwa mwenzangu?
Unapoongea na wakubwa uwe na heshima. Mdomo wako utakuja kukuponza. Hizo habari kauliza watu wengine, sio mimi. Nadhani utakuwa umenielewa.
Basi unamilikiwa na mkubwa, ndio anayekupa ukubwa, na ndio maana nikakwambia unaweza ukapita.
Hapana, unaweza ukapita.
Kwa vile umeomba nipite, nitapita. Tutakutana msibani.
Hivi mwanangu, haya mazingira unayaelewa kweli?
Kivipi yani?
Tokea nimefika hapa pamepoa, yani kama hakuna msiba.
Yaani wanakijiji hapa ndivyo walivyo. Laiti pangekuwa na sherehe hapa, ungetafuta hata pa kutemea mate.
Mimi asubuhi niko kazini, napigiwa simu taarifa za msiba. Kuuliza nani, nikaambiwa alokufa ni Lango. Halafu isitoshe jana nilionana naye na tumeongea sana. Lakini natoka pale naelekea nyumbani kujiandaa, njiani nikakutana na Mzomvu. Mimi nikajua yeye Mzomvu ni mzee atakuwa na taarifa zote. Nikamuuliza, mzee, umesikia taarifa ya msiba? Lakini hakunijibu chochote, kaniangalia. Nikamuuliza tena, anaenda kunijibu kwamba mimi Zilailu au mimi ndo nilomuua?
Hii ni changamoto. Na hivi umeshasikia tetesi yoyote kuhusu kifo chake?
Ah, ni swali gani unaniuliza? Wakati mimi na wewe tumeongozana wote mpaka hapa. Na isitoshe tunakaa nyumba moja.
Hivyo kweli yule mzee ana akili timamu yule?
Unajua usimuone mtu ana mvi ukajua ndo mkubwa.
Unashangaa nini sasa?
Huyu mzee tunamuongelea hapa sio mtu sahihi kwa upande wetu. Na hapa nadhani watu tukiongea hivi wanaweza kunisikia. Na hata hivyo watu kama unavyowaona msibani hadi sasa hivi tupo wanne. Sijaelewa msiba upo vipi.
Cha kufanya bora tusubiri tuone matokeo.
Basi sawa.
Sasa Leni, tunakaribia kufika nyumbani. Kwa hiyo unatakiwa uwe mkakamavu. Hivyo unavyolialia hivyo kitakuwa kiendelee chochote pale. Kama wewe ukilia, yule dada yako naye atafanyaje? Na kama unavyojua kwenye ile familia wewe peke yako ndo mtoto wa kiume kwa sasa. Kwa hiyo unatakiwa uoneshe ukakamavu ili umstiri ndugu yako.
Sawa Kibwazo, mimi nakuelewa sana, lakini mimi naumia. Yaani usikie tu uchungu ambao mimi nausikia. Kanza baba, akafuata mama, sasa hivi kaka.
Anaweza kuzuia haya maumivu ninayopitia. Eh? Sawa, mimi nitakaza. Lakini naumia sana mwanangu. Huyo ndo alikuwa kaka, ndo alikuwa baba. Umeelewa? Mimi nilikuwa bado sijui chochote. Na hapa kijijini mambo mengi yanatokea. Eh?
Naelewa Leni, lakini tambua kwamba wewe sio wa kwanza kufiwa. Wapo wengi wamefiwa, lakini walijitahidi kuwa kakamavu ili waweze kuwastiri ndugu zao, na kama endapo wangewa wanalia kama wewe muda wote, wasingeweza kuwastiri ndugu zao. Kwa hiyo inachohitajika wewe sasa hivi, kaza, umstiri kwanza ndugu yako, alafu baadaye hayo mambo mengine yataendelea.
Sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi sana kukaa sawa.
Sawa. Asubuhi hubadilika kuwa mchana. Kwa hiyo basi tubidi tuwahi tufike, sije tukachelewesha hii sanda, alafu akaja mzee Mzovu akakuta sanda bado haijafika.
Sawa. Ah, kibarasha changu kiko wapi?
Kule. Ila sasa tuachane nacho, sio muhimu kama ile la sasa hivi. Tuwahi kwanza.
Sasa basi.
Mbwembwe, nakusubiri upite tu nikuonyeshe unijue mimi ni nani. Na siku zote ndege mjanja unasa katika tundu bovu.
Mzomvu, najua akili yako na fikra yako, lengo lako tunipite, unifanyie ubaya, lakini huniwezi. Ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndo mwenye kuumba mbingu na ardhi. Mimi mja wako, maisha yangu nakuachia wewe. Bismillah.
Aha, unajifanya mjanja eh? Na huyu anajitia kimbelembele sana kuharibu mambo yangu.
Subiri niwahi kufika kabla yeye hajafika. Akianza yeye kufika, naamini ataniharibia mambo yangu. Hivi utaratibu wa mazishi unaendaje?
Utaratibu wa mazishi upo kama tulivyopanga, na nilikuwa nakusubiria wewe tu kama ulivyosema kwamba taratibu zitaendelea pindi utakaporudi, na hakuna taratibu zozote hapa zilizoendelea. Na dada yangu niliongea naye, amekubali, ameridhiana na hilo. Kwa hiyo tulikuwa nakusubiria wewe tu ili taratibu ziendelee.
Bado yuko vizuri. Na vipi kuhusu mwili wa marehemu, bado upo chumba kile kile?
Ndio.
Basi mimi subiri niingie ndani mara moja ili niendelee kuandaa vizuri.
Sawa.
Nimeitika wito mkuu.
Sawa. Nilifanikiwa kuingia ndani na nimefanya kama tulivyopanga. Naamini kila kitu kipo sawa,
Kama kila kitu kiko sawa, mimi nilikuwa naomba nikaifuate hiyo kaniki niweze kuondoka nayo.
ila kuna kitu mimi hapa naona kama hakipo sawa.
Kitu gani tena? Na wakati hapo awali umeshaniambia kila kitu umekimaliza.
Utanielewa tu Kungwi, tuendelee kufanya utulivu. Alafu nahofia asije akawahi mbwembwe ikaja kuwa maneno mengine.
Sawa, nimekuelewa. Tuendeleze umakini. Na unaona macho ya watu yashakuwa mengi. Turudi kwenye eneo la tukio.
Nakusikiliza mzee Mzomvu.
Kuna ndugu wa marehemu niliwaagiza sanda, ni kweli umeileta, ila nimeingia ndani kwenda kuikagua, kuna vitu havijatimia.
Vitu gani hivyo?
Gloves hakuna. Kwa hiyo cha kufanya, nataka nikuagize pale dukani ukachukue gloves.
Duka lile unanitumaga?
Naam, ndio lile lile. Sina duka lingine lolote ninalotumia zaidi ya lile. Kwa hiyo kinachotakiwa ufanye haraka ili tuje kuendelea na taratibu nyingine za mazishi bila kuchelewa.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Fanya hivyo kijana.